Yaani mpaka nashindwa kujua nianzie wapi jinsi ya kuwaelezea hii story ndefu ambayo nikuta mimi kwa maisha yangu. Na matatizo kama haya hajawahi kunikuta hapo kabla, ila sasa nimejifunza. Kaka yangu alikutana na mwanamke, na mwanamke huyo alikuwa na matatizo makubwa sana, na yeye bila kuangalia kitu chochote kile akamsaidia. Lakini yule mwanamke kumbe hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ni jini. Na baada ya ndugu yangu kumsaidia, ndugu yangu aliingia kwenye matatizo makubwa sana, na nashindwa hata kuelezea, kwa maana nilijaribu hata kumpa ushauri kuwa twende kwa mganga baada ya kuona matatizo anamzonga. Na baada ya kwenda kwa mganga, kilichoendelea.
Hamjaelewa nini? Hamjaelewa nini?
Lakini mganga, sisi tuna matatizo na tumekuja huku imadi tusaidie, kwa hiyo tunahitaji msaada. Naomba tusaidie mganga.
Hapana, siwezi kufa kizembe kiasi hicho. Mnaweza mkaenda, sina msaada na nyinyi. Sina msaada na nyinyi. Mnaweza mkaenda. Ondokeni, ondokeni.
Ina maana hili jambo litakuwa ni kubwa sana. Sasa hapa nashindwa kuelewa msaada mwingine utakuwa ni wapi. Kama yule ni mganga ambaye tuliamini atatusaidia na ameshindwa kutusaidia, muda huu ina maana sisi turudi nyumbani bila suluhisho lolote kweli Kitego? Maisha yangu.
Kaka, mimi nina wazo moja, na wazo langu ni, umesikia? Yamerudi tena masauti ndugu yangu. Ndugu, tafanya nini? Haina jinsi. Tukutane nyumbani kaka.
Kitego!
Safi. Nilikuwa nakutamani sana wewe. Muda wote nilikuwa nakutafuta unanikimbia. Hey, sasa basi, leo umeingia kwenye mtumbi wa vibwengo na hakikisha nakumaliza. Hautoki salama leo kwenye mikono yangu.
Kimbia, kimbia, niache, kimbia. Hicho ndio kilichomkuta kakaangu. Na mpaka muda huu ninavyoongea, kakaangu hayupo tena duniani. Yaani inamaanisha kuwa amefariki.
Hapana, mimi siamini hata kidogo. Hii itakuwa ni michezo tu. Na vijana wa sasa hivi wengi wana tamaa. Sasa isije ikawa umeweka kaka yako ndani ndondocha ili ujipatie utajiri.
Whisper, ni kauli gani ambazo unazozungumza hizo? Mwenzako anazungumza kitu ambacho yuko serious. Au kwa sababu matatizo hayajakukuta wewe? Hem, chunga kauli zako.
Labda tu nikwambie kitu. Mimi siamini hizo imani potofu. Siamini kabisa. Kwanza naona kama mnaniletea zesheni tu. Bora hata niondoke zangu.
Ndugu yangu, kila siku nakwambia kuwa watu warefu pia akili zao na ni ndefu. Si umeona majanga?
Pole sana. Na kuhusu yule, naomba uachane naye. Hapo nikuombe kitu kimoja. Tuzidi kumwombea tu kaka yetu, kwa sababu ile safari ni ya sisi sote. Sawa.
Kwa mavazi hayo sijui kama ni sahihi kwako. Inabidi niweze kukubadilisha mavazi kwa sababu nishaweza kukufikisha katika dunia yenu, na ili binadamu asikuhisi vibaya, inabidi nikubadilishe mavazi haya. Msaada wangu mpaka hapa unatosha, na kuamuru uende nyumbani, ila usimwambie mtu yoyote siri hii, kwani si kila unayemuona ni binadamu kwako.
Babu wewe simama hapo. Mpaka sasa baba mwenye nyumba amekupa notisi ya kuhama, lakini wewe umeng'ang'ana hutaki kuondoka. Usafi ufanye. Kutwa kutwa kujiinamia. Tumekuwa mtu wa mawazo mawazo, kazi kukaa ndani. Hivi huoni wanaume wenzako wanabeba mizigo, wanafanya kazi, wanapata pesa. Lakini wewe kazi kukaa ndani tu, umekuwa mtu wa kulialia kama mtoto mdogo. Ndio maana shindwa hata kulipa kodi. Muone kwanza, mwanaume mzima hovyo, shefu, nyo. Na hapo utahama.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Mpaka sasa nipo kwenye matatizo makubwa sana. Pia nimempoteza kakaangu pamoja na shemeji yangu. Yaani sitaweza kuwaona tena katika hii dunia. Maisha yangu yamezidi kuwa magumu. Nilizoea kumuona kakaangu akiwa anakuja nyumbani kwa ajili ya kupeana ushauri kwa kila jambo, lakini kwa sasa hayupo tena, na sina sababu tena ya kuendelea kuishi hapa. Ni heri niondoke, huenda nitasahau.
Karibu.
Asante. Za saizi dadangu.
Salama vipi hali?
Salama. Samani, kuna dada nilikuwa namuulizia anaishi hapa. Kwa jina anaitwa Shunu. Sio nimemkuta?
Shunu? Kiukweli kakangu mimi huyo Shunu simfahamu.
Alafu hapa tunaishi wawili tu, mimi na mume wangu. Na hii nyumba tumeuziwa miezi mitatu iliyopita nyuma. Na aliyetuuzia anaonekana kabisa alikuwa na matatizo. Kuhusu kingine hapo wala mimi sifahamu. Vipi kakaangu, una shida?
Hapana. Asante.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi. Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani? Huruma yangu imenipea mtihani.
Sasa hizi kaka. Samahani kaka. Hapo unavyoona nina shida. Pia toka asubuhi nazunguka tu. Alafu na njaa na sikuweza kutia chochote tumboni. Kwa nilikuwa naomba hata nigee chips kidogo hii.
Kwamba ili umesikia shirika la kutoa msaada ama kwamba
Hapana. Sina maana hiyo. Ila nina shida. Pia nina njaa. Kwa nilikuwa naomba unisaidie hata chips kidogo.
sasa mimi ndo kwanza nafungua biashara yangu, sawa? Usiniletee uchawi brother, nakuomba, sawa? Kama vipi unaweza ukaenda yani, sawa?
Lama, sio fresh. Kumbuka huyu ni binadamu. Pia akakwambia matatizo yake. Kwa nini usimsaidie?
Kaka, hao ndo wachawi wenyewe wanakuja kuharibu biashara za watu hawa, sawa? Sio nawaona tu hivi hivi wanakuja kuharibu biashara za watu. Kwanza mimi brother nafungua sasa hizi biashara yangu. Hao ndo wachawi wenyewe hawa.
Lama, hebu siwe hivyo basi. Kwa vipi mpimizo chips mimi nitalipa.
Unalipa wewe. Hizi hapa.
Asante sana kaka.
Haya.
Sasa naona kama dunia imenitenga kwa haya ninayopitia. Nashindwa hata kuelewa nini hatima yangu mpaka sasa. Sijui mke wangu yupo wapi pamoja na mdogo wangu Kitego. Maisha yangu yamekuwa ya tabu na kunyanyasika. E Arabi, naomba niepushe katika hili na hii mitihani ninayopitia. Nimekumbuka kitu. Kwa nini siende mahali alipokuwa anaishi Kitego? Huenda nikapata chochote. Sawa. Sawa. Vizuri.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Ndugu yangu Dr. Son,
Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani?
mimi nimeamua kuhama pale nyumbani, sio kwa kupenda, bali ni kuna kumbukumbu za ndugu yangu huwa zinatokea mara kwa mara na zinaumia sana kichwa changu, maana nimemzoea sana kakaangu.
Huruma yangu imenipea mtihani.
Kuna wakati anakuwa anakujaga nyumbani, tunapeana ushauri, au muda mwingine anakuja kunisalimia na kunijulia hali. Kwa hiyo nikaona sina budi kuhama pale na kuhamia sehemu nyingine ili kuanza maisha mapya.
Kitego rafiki yangu, kama umeamua kufanya hivyo basi ni jambo zuri sana, kwa sababu hauwezi ukafanya maendeleo yoyote kwenye maisha yako ukiwa muda wote unamkumbuka ndugu yako.
Basi sawa, nimekuelewa ndugu yangu Soni, na asante sana kwa kuniongezea kunipa moyo.
Usiwaze rafiki yangu, tutashirikiana kwa kila jambo, mambo yataenda sawa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama wewe mtoto.
Samani. Kuna kijana nilikuwa namuulizia kwa majina anaitwa Kitego. Pia anaishi hapa, sio nimemkuta.
Ah, Kitego kwa sasa hapa ametoka.
Atakuwa ametoka mara moja au bado yupo hapa hapa?
Hapana. Maana alipewa notice na baba mwenye nyumba ya kuhama. Hivyo jana akachukua uamuzi wa kuhama.
Ina maana kumbe mdogo wangu Kitego yupo hai, anaishi. Basi hata mke wangu atakuwa yuko hai. Ila kwanza itabidi nimpate Kitego kwanza.
Vipi? Mama umegana kwa muda. Una tatizo? Au unamdai?
Hapana, simdai. Na vipi huko alipohamia? Unaweza kuwa unapajua nielekeze?
Hapana. Mimi naona ungeulizia mitaa mbele hapo, ungeweza kumpata.
Ah, asante.
Ah, sawa, karibu tena.
Whisper.
Ah, Zizo, wewe si umekufa? Inawezekana vipi mtu aliyekufa akarudi tena duniani? Hivi ni macho yangu ama naota usingizi wa mchana mchana? Zizo, wewe umekufa.
Hapana Whisper. Mimi mbona sijafa? Bado naishi. Na hivi unavyoniona nipo kwenye harakati za kumtafuta mdogo wangu Kitego pamoja na mke wangu.
Hapana, wewe umekufa.
Whisper, mimi sijafa. Ni mzima kabisa kama unavyoniona. Na kama uamini, naomba niguse.
Usiniguse. Wewe unaonekana ni mzimu, tena wewe ulishakufa. Usinisogelee.
Ina maana kila mtu anajua kuwa mimi nimekufa. Sasa nitaishi vipi katika hii dunia aliyakuwa kila mtu ananikimbia? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Usijali.